Naona upo unautwanga hapo, kama nitakuwa nimekuona vyema sasa hizi.
Bwana, unajua asubuhi hii nimepita hapa Mlalakuwa, vijana wangu wana 17 hapa wanakiwasha, wanafanya mazoezi na under 20 wanakwenda kwenye mechi jioni.
Ndio.
Kwa hiyo nimepita hapa kuja kuwasabahi, lakini sasa unajua hizi shughuli ziko kwenye damu. Naona hawa, unaona wa vijana hapo hao.
Nawaona.
Umenitoa hapo kiwanjani, nimekuja hapa, nimeshika na bibsi yangu hii. Yaani timu yangu inazidiwa hapo tunakuja kucheza.
Kwanza tunaomba radhi kwa hilo, lakini tumelazimika kukutafuta na tunashukuru sana. Baada ya jitihada za kumtafuta msemaji kugonga mwamba, tukasema tuzungumze na CEO. Poleni kwanza kwa ajali ambayo imejitokeza wakati timu inarejea kutokea Dodoma, na kikubwa Watanzania na wapenzi wa JKT Tanzania hivi sasa wanataka kufahamu hali za wachezaji zikoje na kipi ambacho kinaendelea.
Ya, kwanza kwa niaba ya taasisi, kwa niaba ya klabu tupokee pole zenu, na kupitia kituo chako kikubwa kabisa cha Azam TV, tupende kwanza kuwashukuru Watanzania, taasisi na watu binafsi ambao walijitokeza kutupa pole na kututakia kupona kwa haraka kwa wachezaji wetu ambao wamepata majeraha kwenye ajali ya jana.
Ndio.
Yes, hali ni kwamba wale waliopata majeraha wamepewa masaa 48 kuanzia jana kupumzika, yani kuwa chini ya uangalizi wa madaktari, kwa sababu baada ya pale walipelekwa hospitali na ripoti ya madaktari ipo, imewataja wachezaji wale 11 kwamba wakae kwenye uangalizi wa madaktari kwa masaa 48. Tunashukuru TFF kupitia bodi ya ligi walimtuma dokta akaja jana jioni kuja kuangalia hali ya majeruhi wale, na najua amepeleka ripoti kwa wakubwa zake, lakini pia sisi pia tumetuma ripoti yetu ile ya madaktari kwa mamlaka, na pia tumewaomba kama inafaa basi mchezo wetu usogezwe, kwa sababu wachezaji 11 ukijumlisha na wachezaji watatu walioko kwenye national team ile ya Chani, maanake tunakuwa tunakosa wachezaji 14.
Sawa sawa.
Sasa wachezaji 14 kwenda kucheza mechi sidhani kama ni sahihi, lakini pia kitu kingine ambacho kinatusumbua sana ni goalkeeper wetu mmoja na kadi nyekundu aliyoonyeshwa mechi dhidi ya Afrika.
Mechi ya Yanga.
Sasa goalkeeper aliyebakia alicheza mechi dhidi ya Dodoma, ndio goalkeeper mkubwa anaitwa Yakub ambaye naye yuko katika au waliojeruhiwa. Sasa tunabaki na Omari Gonzo under 20 ambaye tuna comply na kanuni kwamba anacheza timu ya wakubwa ili kuweka ile idadi ya wachezaji wawili wanaokaa substitute. Sasa leo jukumu limebaki peke yake kwake yeye mikononi mwake.
Sawa sawa.
Sasa tukijaribu kupima hiyo tunaona kwamba tutakwenda tukiwa tuna shida sana kwenye huo mchezo. Kwa tumewaomba wao wajaribu kuliangalia hilo na kucheki. Unajua kitu kikubwa katika football ni afya za wachezaji.
Afya kabisa kabisa. Na pengine Jemedari, mnategemea majibu lini kutokea kwa bodi ya ligi lakini pia na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania baada ya hayo maombi?
Tulitegemea leo wakati wowote, nadhani kabla ya mchana tuwe tumejibiwa, kwa sababu siku moja kabla kuwa zinafanyika press za makocha, na kocha wangu waliniuliza leo asubuhi tunafanyaje, nikawaambia sisi sio mamlaka, sisi ni watu ambao tuko chini ya mamlaka, kwa hiyo huwa tunafuata taratibu.
Kabisa.
Compliance yetu ni kwenda kwenye press watakavyotuita, kwa sababu wewe mwalimu haujaumia, wewe nenda kwenye press, andaa mchezaji mzima yoyote, nenda naye akazungumze, lakini utaliwasilisha hilo ambalo liko tayari mbele ya mamlaka kwamba tuna wachezaji hao ambao hawawezi kucheza. Sisi hatuwezi kusema eti hatuendi kwenye press kisa tuna wachezaji wanaumwa alafu tumeomba mechi iahirishwe. Kuomba kuna mambo mengi, kuna kukubaliwa na kukataliwa.
Kukubaliwa na kukataliwa.
So wenye mamlaka ndio watatuambia kwamba jamani, mna hoja za msingi. Vinginevyo hata kama tukibaki 9, wachezaji wanaoanza kucheza ni 7, mamlaka zikisema twende, hatuna budi.
Sawa, Jemedari Saidi Kazumari, mimi naamini kwamba bodi ya ligi pamoja na shirikisho letu ni watu wasikivu kweli kweli. Nataka kufahamu sasa hivi bado unazima dimba la kati au vijana wanakupeleka puta kweli kweli?
Yeah. Kama kawaida, yani nikiwepo wanaogopa ndugu yangu. Kama kawaida.
Asante Kazumari, hadi wakati mwingine.